الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni kwanza kabisa kama ilivyo kawaida ya khutba aljumaa na kujihusia nafsi yangu na taqwa Allah. Tunakumbushana wasia wa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal kwa waja wake. Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyewaumba wanadamu wote kwa lengo aabudiwe yeye. Wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sijaumba majini na wanadamu ila nimewaumba wanitumikie. Yani sisi tumwabudu yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika jumla ya kumwabudu Mwenyezi Mungu ni kumtii, kufuata maamrisho yake na kuacha makatazo yake, na hiyo ndio inayoitwa takwa. Yani wewe katika umri wako unachunga kila unalotaka kulifanya, kila unalotaka kulisema. Kwanza unajiuliza maswali, kama haya nitakayoyafanya au nitakayoyasema, je, yatamridhisha Allah azza wa jal au yatamuudhi Allah azza wa jal? Kisha hapo sasa ndio unafanya kwa mujibu ya anavyotaka Mola wako, na hiyo ndio maana ya takwa. Na ukikosea unakumbuka udhaifu wako na ukubwa wake Allah subhanahu wa ta'ala na rehema zake, na unaomba msamaha. Ndio Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala akatutaka kwenye Qur'ani tusiondoke duniani ila tuondoke tukiwa ni Waislamu. Ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha, muogopeni Mwenyezi Mungu, haqqa tuqatih, wala tamutunna illa wa antum muslimun, hakikisheni hamtokufa ila mukifa mufe nyinyi ni Waislamu. Muondoke duniani baada ya muda mliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala mkiwa nyinyi ni Waislamu, mumekufa na dini ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia, mumekufa na dini ambayo Mwenyezi Mungu anaikubali. Waman yabtaghi ghayra alislami dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na atakayejipatia dini yoyote nyingine ambayo sio hii ya kujisalimisha kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jal, basi hatokubaliwa nayo kesho mbele yake Allah Azza wa Jal, na akhira mtu huyo atakuwa ni katika wale waliokhasirika. Unwan ya khutba yetu ya leo ndugu zangu itatokana na aya tuliyoisoma, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mwenyezi Mungu na museme yaliyo mazuri, yaliyo sawa. Waqulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu.
Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, na atakayemtii Mwenyezi Mungu na mtume wake amefaulu. Allah subhanahu wa ta'ala kwenye aya hii amewaambia waumini, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, na muzungumze yaliyokuwa ya sawa. Katika jumla ya mazungumzo ya sawa ni mazungumzo ya kweli, kinyume chake ni mazungumzo ya urongo. Kwa hiyo mada yetu ya leo ni janga la urongo. Janga, mkisikia kitu kimeitwa janga, ni jambo ambalo ni kubwa na limeenea kwa kiasi kikubwa na kimeleta madhara makubwa, ndipo likaitwa janga. Huwa si jambo dogo. Jambo hili ndugu zangu Waislamu, ni wachache mno katika Waislamu waliosalimika na janga hili la urongo ambalo limechangia kuangamiza, limeangamiza watu, mtu binafsi, limeangamiza jamii kwa ujumla na limeangamiza umma kwa ujumla. Urongo, alkadhib. Na kilichotufanya hasa tuzungumzie hii mada ni kama kawaida ya kwamba mara nyingi tunataka kueleza jamii yale mambo aidha yanawahusu hawayafanyi, tuwahimize wayafanye, yanawahusu wanayafanya na ni mabaya, tuwatahadharishe wasiyafanye. Lau utaishi na watu, uzungumze na watu mambo tofauti na ile hali, baadhi ya wanachuoni wanahesabu hiyo ni khiana unaofanyia umma. Haya yaliyotuzunguka leo Waislamu kwenye kila nyanja, si mambo ya kijamii, si mambo ya kiuchumi, si mambo ya kisiasa, Waislamu wanahitaji kuambiwa, kwa sababu kwenye yote hayo twasibiwa sisi Waislamu na tumedhurika. Alafu mimi nije kwenye mimba nianze kuelezeni mambo hayawahusu, wakati kuna yale ambayo ni muhimu mwafahamu yasikilize. Mimi niwaletee habari ya hukumu ya damu ya mbu. Akikuuma mbu hukumu yake nini? Damu yake ni tahara. Na pengine huku kuna dhulma zinapitika, watu wanataka kujua hukumu yake. Kwa hivyo tumechagua kuzungumzia hili janga. Sababu moja ni kwa sababu hili janga la urongo limeenea na wengi wanaona ni jambo dogo, na ndio dunia ya mwisho. Yale mambo makubwa yanayodhuru jamii yanaonekaniwa ni madogo, na yale mambo madogo yanakuzwa mpaka watu wako tayari kupigana. Na ni moja katika alama za kiyama. Warongo wale wakafanywa ndio wa kweli, na wale wa kweli wakaonekaniwa ndio warongo. Waaminifu wakaonekaniwa ni watu wa khiana, na watu wa khiana wakaonekaniwa ni waaminifu. Waharibifu wakaachiwa huru wafanye wanavyotaka, na wale muslihun wanaotengeneza hasa wakafungwa kwenye minyoro na wakati wa majela. Huu ndio ulimwengu tunaoishi. Urongo ni katika janga ambalo limekabili umma leo, na ni maradhi makubwa. Haujaangamia umma ila kwa urongo. Hawajadhurika wananchi kupitia uongozi ila kwa sababu ya urongo wa viongozi. Haujadhurika umma kupitia biashara au uchumi kwa ujumla ila kwa sababu ya urongo wa wafanyabiashara. Haujaangamia umma kupitia jamii ila kwa sababu ya urongo ya wasimamizi wa jamii, mpaka baba kwa watoto wake. Urongo umetapakaa kila mahali. Twaishi na urongo, twafa na urongo, twaamka na urongo, twalala na urongo, twachuma urongo, twalipa urongo. Yani leo mpaka imekuwa kadhib, urongo ni fun. Na kuna siku ya watu kusherehekea inaitwa April Fool, watu wadanganyane tu, na hata Waislamu wamo ndani ya mtego huo pia, wanadanganyana tu watu, jambo ambalo ukilitazama kwa mtazamo wa dini zote ni katika madhambi makubwa, lakini leo inaonekana ni jambo dogo.
Ndugu zangu, ikiwa utaangalia vizuri matatizo yote, chukulia matatizo tu ya kisiasa leo, kila mwananchi anapolia leo akieleza hali yake ya kimaisha, basi ukitaka kujua sababu yake ni nini, ni urongo wa viongozi, ahadi wanazotoa za urongo, kisha yale yote wanaoyaahidi wananchi hawana lolote wanaloliona, na hilo pia halistajabishi. Lakini sababu ya watu kuwa wamezoea urongo, wamezoea wao kudanganya na kudanganywa, basi watabaki kwenye miaka 4 wasote wapate tabu kupitia hao viongozi, na baada ya miaka 4 tena wakati wa uchaguzi watachaguliwa tena wale wale warongo tena. Maana mwanadamu sengine huzoea jambo mpaka ikawa sasa ni uraibu kwake kuliacha haezi. Kwa hivyo kudanganywa kwetu pia, kwa sababu ya kuenea hili janga la urongo, hatuwezi tena kuongozwa na watu wa kweli. Sisi wenyewe baada ya tabu zote tulizozipata, ukiuliza sababu ni nini, ni kwa sababu ya hawa viongozi wetu ni warongo. Tena ikija uchaguzi mara nyingine tutawachagua hao hao warongo tena kupitia huo urongo wa kukudanganya wewe kwa shilingi 2 3, tutawafanyieni hivi, alafu hakuna lolote. Kwa hiyo mwanasiasa anaweza kuwa mrongo akaangamiza nchi. Je, mwaona hili la urongo ni jambo dogo? Daktari mrongo anaweza kuua umma, anaweza kuua watu. Ameaminiwa na viwiliwili vya watu. Kama hatokuwa mwaminifu mkweli, anaweza toa roho za watu. Na ndio madaktari walivyo leo, sisemi wote, lakini twaishi kwenye janga la urongo kwenye nyanja zote. Ikiwa leo ukiniuliza mimi leo kitu gani maadum, kitu adimu ambacho hakipatikaniwi leo, ni ukweli na uaminifu. Sifa ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam kabla hajakuwa Rasulullah, wakati huo yeye ni Muhammad bin Abdullah, yuwasifiwa as-sadiqul amin. Leo haya yamekosekaniwa katika mujtamaa wetu, bali imekuwa leo kama huyu mrongo huhisabiki wewe ni hodari. Ili uwe smart leo ni paka uwe mrongo, na watu wanajisifia. Kwa hivyo wale wanaoaminiwa leo ambao ni madokta wanaweza kuwa warongo, na wanaweza kwa urongo huo wakaua watu. Mfanyi biashara mrongo anaweza kuuza chakula kilicho expire cha sumu na akaua jamii. Kadhab. Na leo kumeenea kwenye biashara, watu wanauza urongo tena kwa jina la Mungu, wanaapa. Nani leo haapi kwenye biashara yake? Anaapia urongo, Mungu anamteremsha. Wallahi billahi tallahi, biashara safi, mali nzuri. Hakuna mfanyi biashara leo ila mrongo. Wengi wa qalilum mahum, yani wachache mno waliosalimika. Hapa nikizungumza mimi nazungumza tatizo la jamii, asitokee mtu akasema lakini si wote Sheikh. Mimi sisemi wote, wala siko hapa niseme kumtoa fulani na fulani na fulani. Uelewe, mimi nazungumza janga la jamii, acha nizungumze lugha ya general. Hii ndio hali ya umma leo. Wenye kuuza leo, utakwenda utanunua gari, utakuwa mileage ngapi? Imetembea tu kilomita 70,000 tu, kumbe imetembea 200,000 300,000. Kaenda kadanganya, naregesha ile mpaka yote yanafanyika leo. Kadhib, urongo, maziwa yanatiwa maji na mengine mengi. Yani mwanzo wa biashara mpaka mwisho urongo, anadhuru jamii kupitia urongo wake. Leo ndugu zangu, mpaka walimu, subhanallah, maimamu, urongo umetapakaa mpaka kwenye mambo ya kijamii yanayotazama hayo mambo ni ya kidini. Watu wanaishi katika fakr, anaona ili apate acha nitumie dini. Jamani, kuna mayatima hapa, mrongo, hana mayatima, hana chochote, ili Waislamu watoe pesa zao wampe. Usile mali ya watu kwa batil. Anadanganya, najenga madrasa, najenga hivi, niko na, hana lolote. Wangapi ambao habari zimetufikia, mtu anajenga gofu La msikiti, wallahi zile feni unazoziona ndani hamna wiring. Anapiga picha na wapelekea watu nyingine, angalia nimejenga msikiti mzuri. Wallahi paka zile pipe, kisima, la ilaha illallah, kachimba shimo kati ya tank ndani, hakuna pipe wala hakuna kisima. Atakatua leo waliofadhili awatumie picture. Ukifungua na mfereji hata maji hakuna, lakini kwenye picha huwezi ukafungua mfereji ukaona maji. Gharama ya msikiti ngapi? 5 million. Yeye yuradhi apoteze milioni 2-3 azitie mfukoni. Tumefikia hapo ndugu zangu, bali mimi nasema hii inapelekea tuchunguze imani zetu na kuwa na shaka na imani zetu, sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema innama yaftari alkadhib alladhina la yu'minuna biayati llah, wale wazushi wanaozua urongo ni wale wasioamini aya za Mwenyezi Mungu, ni wale wasioamini aya za Mwenyezi Mungu. Wa ulaika humul kadhibun, na hao ndio warongo. Wale wanaozusha urongo, Mwenyezi Mungu anasema la yu'minuna biayati llahi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, hal almu'min yakdhib, hal almu'min yasriq, Muislamu anaweza akaiba? Akasema ndiyo, anaweza akaiba na akatubia. Muislamu anaweza kuzini? Akasema anaweza kuzini na akatubia. Alivyoulizwa hal mu'min yakdhib, mu'min anaweza kudanganya? Akasema almu'min la yakdhib, mu'min hadanganyi. Sisi leo hudanganya bila ya kuwemo sababu ya kudanganya, bila ya kuwemo sababu ya kudanganya, yani huna udhur. Yani kwa mfano, pengine maskini atadanganya atakakula, sio? Tajiri adanganyia nini? Mtu kiongozi wadanganyia nini? Una dharura gani ya kudanganya? Mtu una mali za kupindukia wadanganyia nini? Na tumesahau ya kwamba hakuna dhambi inaozaa dhambi kama urongo. Sikizeni vizuri, urongo ukidanganya, basi ujue utafanya na madhambi mengine kama 10 baada yake. Utawapigia mfano. Wewe ukimwambia mtu urongo, wakati huo huo ule urongo utakusababishia wewe kuwa huna ahadi, ule urongo utakusababishia wewe kukosa uaminifu. Ni mangapi yamekuwa hayo? Matatu. Bal urongo unampelekea mtu, yani urongo unaleta jaraim. Unaweza ukaiba kupitia urongo, unaweza ukaua kupitia urongo, unaweza ukasababisha fitna ukagawanyisha watu kupitia urongo. Kwa hiyo si dhambi ya kuwa ukiifanya inakuwa moja. Subhanallah, leo kwa kuwa ni jambo limekuwa ni la kawaida, imelazimika mpaka kwenye mambo madogo madogo haya. Utamwambia mtu pengine hata hutaki wewe pesa, kwahitajika pesa mathalan msikitini au madrasa au maskini fulani au mayatima, yeye aweza akakujibu na majibu yanayofuata. Anaweza kukujibu akakwambia sitaki, ni jawabu hiyo, au sina, au siwezi. Hizo ni S ngapi hizo? S tatu. Lakini atakudanganya, atakwambia mtafanya, mtafanya. Alikuwa aweza yeye asidanganye au akadanganya mara moja. Kudanganya mara moja mvipi? Mimi nimekuomba unifanyie kitu, ukitumia S moja kwenye S tatu, kama ni kweli au ni urongo wajua wewe. Kwa mfano mimi nimekwambia yatakutengenezwa hii, ukiniambia siwezi, imeeleweka sawa? Je, kama waweza na umeniambia siwezi, ni wewe na Mungu wako, mimi sijui, lakini mimi ushatokana na mimi, ushanimalizia kile kitu, nimejua fulani hawezi. Vipi hawezi? Hawezi, yeye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni S moja. S ya pili, sina. Sina. Ukiniambia sina, mimi na wewe biashara yetu imeisha. Okay, shukran, khalas. Sasa kama unayo na umedanganya, ni wewe na Mungu wako. Umedanganya ndio, Lakini mimi na wewe imeisha, ni wewe na Mungu wako. Ya tatu ambayo inaonekaniwa ni mbaya pia ni afadhali umwambie mtu sitaki. Nimekwambia nifanyie kitu ukaniambia sitaki, mimi nitakufanya nini? Basi sasa kama ile sitaki yako ni kibri ulichonacho, ni wewe na Mungu wako. Lakini utanambia kesho nitafanya, pigie simu kesho. Nikikupigia simu, samahani bwana, jana mimi nilisahau. Wadanganya mara ngapi? Mara ya pili. Sasa ujua ukifanya hivyo wewe sio tu kumuudhi Allah, unaniudhi na mimi pia. Kisha ikifika asubuhi basi uonaje tukakutana jioni? Au tukutane jioni wapi? Cafe Point au msikiti fulani. Ikifika jioni hukuja tena. Imagine yule mtu amekwenda pale kusubiri, wewe hukuja tena. Umemdanganya mara ngapi? Mara ya pili. Sheikh, kuna watu ni maexpert kwa urongo kiasi cha kwamba hakosi sababu ya kukupa. Leo salamu alaikum, Sheikh uko wapi? Mimi niko bridge. Ndo yuko Nyali, yotoka Nyali. Ya, kuna dharura gani udanganye akhi? Kitu gani ikufanye udanganye? Kwa nini usiwe mkweli toka jana? Sina, sitaki, siwezi, wa khalas. Mbona unipeleke kesho saa 10? Unajua nilikupigia lakini simu yako ilikuwa haipatikani. Yani ni kwa sababu tumezoea urongo na tunaona it's very simple, yani kitu kidogo, kumbe inda Allahi adhim. Tusiache kuzusha urongo na urongo na urongo, ukaingia wewe ukaingiza watu kwenye tabu. Kitu huwezi kufanya sema siwezi, hutaki sema sitaki, huna sema sina, it's khalas, imeisha. Lakini njoo kesho tuonane jioni, wiki ijayo inshallah, mimi nasafiri wiki ijayo. Unaufanya ule urongo ya wewe humwogopi Mungu, wewe unadanganya, yani umri wako siku zote mrongo. Huyo ni mmoja, labda kuna na wapili, labda nyumbani kwako kila siku watoto wako wote wamekuwa warongo sababu ya tabia yako mbovu ya urongo. Msijalo watoto wangu kesho nawaletea chips na kuku, kumbe wadanganya ili wewe watoto siku ya pili, baba chips na kuku, nilikuwa nimesahau, lakini mami waambie inshallah nitampiga delivery usiku leo mtapata. Watoto wanaishi mpaka wamekuwa warongo sababu ya baba mrongo. Watu wanakuja kumuuliza baba, anaulizwa, anadaiwa baba, watu wanabisha milango, anaambia watoto wake nenda kwambia baba amelala. Yani mpaka sasa imekuwa ile bia na mazingira yote ya urongo. Ndugu zangu, alkadhib ni katika sifa mbaya na ni katika sifa za watu munafiqun. Munafiqun ni watu wabaya sana, mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwenye Qur'ani amewekea adhabu yao kando. Hakika ya wanafiki adhabu yao ni darkil asfal minan nar, wao watakuwa tabaka la chini kabisa, ambapo ndio kwenye moto mkali. Jumla ya sifa za watu wenye sifa ya nifaq, jumla ya sifa zao, sifa yao moja ni ya urongo. Hata kama sifa ya urongo haikufanyi munafiki wa kiitikadi ukaenda ukachomwa kule jahannam ile darkil asfal, lakini inakufanya wewe una sifa moja katika sifa za munafiqun. Nani ataka kuwa na sifa ya munafiqun? Lakini ukiwa na urongo wewe, basi ujue una sifa katika sifa za watu munafiqun. Huyu mwanachuoni ameyazungumza haya maneno baada ya hadithi ya Mtume sallam. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi asema, Abdullah ibn Mas'ud asema Mtume sallam, alaikum bisidq, shikamaneni na ukweli, fa inna sidqa yahdi ila albir, ukweli siku zote unakupeleka katika sawa na wema. Wa inna albir yahdi ila aljanna, na wema utakupeleka peponi. Kisha Mtume akaendelea akasema, wala yazalu rajulu yasduq, na ataendelea huyu mtu kuwa mkweli, wa yataharra sidq, anatafuta ule ukweli, hataki kuwa muongo, hata yuktaba inda Allah siddiqan, mpaka mbele ya Mungu anaandikwa pale kwamba fulani ni mkweli. Kisha Mtume akasema, wa iyyakum walkadhib, tahadharini na urongo, fa inna alkadhib yahdi ila alfujur, urongo unapeleka katika mambo mabaya, walfujuru yahdi ila an-nar, na mabaya yatakupeleka motoni. Kisha Mtume akaendelea akasema, na mtu ataendelea kuzungumza urongo na kupenda urongo mpaka ataandikwa mbele ya Mwenyezi Mungu kadhab, kwamba ni mtu mrongo. Wakati mwingine kama hakuna dharura kudanganya, usidanganye akhi. Kuna dharura gani ya kudanganyana? Imekuwa leo urongo kula, kuvaa urongo, kuishi na wake zetu urongo, biashara zetu urongo, siasa zetu urongo, kila kitu urongo shekhe, kila kitu urongo, toka nyanja za juu za wanasiasa mpaka wasafishaji warongo shekhe, Mpaka mwenye kushona viatu mrongo. Zamani wakisema kinyozi peke yake ndiye mkweli, hata vinyozi wamekuwa urongo siku hizi. Wallahi alazim, kila mahali urongo. Ndipo huyu mwanachuoni akasema, Al-Imam Al-Mawardi, al-kadhib jima'u kulli shar, urongo ndio inayokusanya shari zote. Urongo ndio inayokusanya shari zote. Wa jima'u wa aslu kullu dhanb, na ndio asli ya mabaya yote. Sababu ya kuwa mwisho wake ni mwisho muovu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Dakika hizi tano zilizobaki tutakwenda kwa haraka tuzungumzie mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa nini watu wadanganya? Ziko sababu zinapelekea watu kudanganya. Sababu ya kwanza ni udhaifu wa imani. Innama yaftari alkadhib alladhina la yu'minuna biayati llah. Imani inapodhoofika ndio pale unadanganya, lakini kama una imani qawi utakhiari watu wote waudhike, lakini uwe mkweli. Changine unaogopa binadamu unadanganya. Usimuogope binadamu. Bwana mmoja mfanyibiashara, yani mfanya kazi katika kampuni fulani, meneja wake alimfanyia mtihani. Alimwambia kuna mali, kuna boksi za mali kama 10, lakini mimi nitakuwakilisha wewe, wewe usipeleke 10, peleka 8, 2 zetu mimi na wewe. Fikiria mpaka kesho tutapata pesa nzuri, na kama utakuwa wewe hufanyi, basi mimi nitakuondosha hii nafasi, nitafute mwingine. Ni mtihani mzito amepewa. Yule bwana akaondoka, akaenda akafikiria, akashauri, walhamdulillah kana imanuhu qawi. Siku ya pili akirudi, yule manager amuuliza, umefikiria nini kuhusu mpango wetu? Akamwambia mimi sitaki, siwezi. Kazi utakosa. Asema bora nikose, siwezi kudanganya mimi. Yule bosi, yule manager akacheka, akamwambia umefaulu, umefaulu mtihani. Nilikuwa natafuta mtu mwaminifu na sasa nimempata. Ilikuwa na kujaribu tu. Kwa hivyo kuanzia leo wewe ni mushrif wa wafanyakazi wote, na 20% mshahara wako nimekuongezea. Hii ndio faida mtu kwa mkweli. Yeye hakujua lolote. Khaf rabbah. Na siku zote mtu akiwa mkweli anafaulu. Na ndio Mtume akasema, alaikum bisidqi fa inna sidqa yahdi ila albir wa inna albirra yahdi ila aljanna. Na angedanganya angekosa yote. Pengine angekuja akasema okay sawa, angeambia basi wewe hufai, toka leo huna kazi wewe. Kumbe ilikuwa ni mtihani anafanyiwa. Kwa hiyo mtu akikosa imani, sababu ya kwanza. Sababu ya pili ni mtu kutojiamini. Wewe kama wajiamini, tathiqu binafsik, huwezi kuwa mrongo, kwa sababu kwanza waheshimu nafsi yako. Wewe unajua ukidanganya hata nafsi yako ya kusuta, nafsi yako yenyewe kuambia mrongo, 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 yanakusuta nafsi yako. Lakini ukiwa rajul qawi, mwenye shakhsia na personality, huogopi kusema. Sema ukweli tu. Niangalie nami shilingi 100 sina au sitaki. Wallahi heri mwambie mtu sitaki, ilitaonekana neno la kijauri sah, lakini heri sitaki, wewe utadili na Mungu wako. Lakini yule binadamu hujamdanganya, umemwambia ukweli, wewe hutaki, kule kumwambia nitakusaidia, kisha umdanganye. Lesh takdhib alayhi. Kuwa na thika na nafsi yako, thiq binafsi, kuwa na thika na nafsi yako, uwe ni mtu mwenye personality ya nguvu kabisa. Baada dhalika la takdhib. Athari ya urongo, athari yake hii ni ya mwisho. Athari ya kwanza inamdhuru yule mtu mrongo. Wewe ukiwa ni mrongo, athari yake utakuwa mwizi. Mrongo utakufanya uwe mwizi, ukose ahadi, ukose uaminifu, uwe muhtal, uwe dhalim, uwe fatan. Angalia ni madhara yake. Hii ni ya mtu binafsi. Wewe kama mtu sasa ukiwa mrongo, subiri haya yote atakufuata. Utakuwa dhalim, utakuwa mwizi, utakuwa conman, sababu ya sifa yako ya urongo.
Maal asaf shadidi, leo makonman wote leo wapigwa masaluti, maanake ni watu wakubwa, yuishi kuhtal watu tu, kudanganya watu katika kila nyanja. Leo warongo wamejazana kila nyanja, nyanja hatuzitaji, nyanja zote leo za kikazi leo kuna watu muhtalin, makonman, wanakula mali ya watu dhulma. Hii ndio sifa au athari ya watu warongo, mwisho wanafikia hapa. Ama athari yake ijtimai ya kijamii ni fitna. Urongo unatetesha watu baina ya ndugu, baina ya marafiki, baina ya mtu na mke wake. Wewe angalia madhara yote yanatoka katika jamii. Hawa watu warongo wanakuwa fatani wakubwa. Shekhe, watu wazuri wanaharibiwa majina yao. Limujarad fulani mrongo kaja akakwambia fulani ana tabia hii, fulani ni mwizi, fulani ni jeuri, fulani. Wewe hata usichukue hatua ya kutaka kuhakikisha anaoniambia huyu ni mkweli. Mtume nasema inatosha mtu kuwa ni mrongo kusikiliza maneno ya kuambiwa. Inatosha mtu kuwa ni kadhab, kwamba kila ambiwalo yeye anaamini. Kwa hivyo mtu, yani urongo katika athari ya jamii inatetesha, inamaliza, inaleta fitna baina ya marafiki, baina ya wafanyakazi, baina ya mke na mume, baina ya ndugu. Hii ndio athari yake katika jamii. Suluhisho, ndugu zangu Waislamu, ni watu watubie kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Bas, rudini kwa Allah, tuleteni istighfar. Na suluhisho la pili ni tujue kwamba urongo hauna maslaha, hakuna maslaha yoyote. Yani usitake kutatua matatizo yako kwa kudanganya. Kudanganya hakukuletei kutatua matatizo, bali wewe unaongeza matatizo kuwa mabaya zaidi. Kuwa mkweli, hilo ndilo suluhisho. Mwenyezi Mungu atuhurumie sote ya Rabbi. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidun majid. Warda Allahumma ani sahabati rasulillahi ajma'in والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر إخواننا المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا رب العالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.